Vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, limebeba habari kubwa inasema waziri mkuu kaburi la Faru John lifukuliwe. Na habari nyingine inasema jinsi wakili Msando alivyokatwa mapanga na majambazi, wenyekiti wa Mbatia NCCR Mageuzi watikiswa, wasichana 160 wanusurika kukeketwa Tanga. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, uharamia Majaliwa amsaka Faru John kwa DNA. Na habari nyingine anasema siasa mabadiliko CCM fursa upinzani, mtoto da atoroka akikimbia kukeketwa, ACT Wazalendo wapinga Moroko kuitawala Sahara Magharibi. Tukiangalia gazeti la Uhuru, serikali sasa yaagiza Faru John afukuliwe. Na habari nyingine inasema mahakama ya mafisadi yakosa kesi za kusikiliza, Nassari anayepingana na Magufuli ni kichaa. Gazeti la Tanzania Daima, ukata wakimbiza miti ya Christmas maofisini, biashara za nguo za watoto Kariakoo za poromoka. Na habari nyingine inasema kaburi la Faru John kufukuliwa, waziri mkuu aagiza DNA itumike kupima watoto wake. Askofu aionya serikali ya JPM, Mashinji aishutumu serikali. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Habari Leo, daa ya kamatia uzazi wa mpango wa asili, elimu, imani na madhara vyatajwa. Nassari aipa tano serikali ya JPM, tume yaundwa kusaka kaburi la Faru John. Mwanafunzi ajinyonga. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, UVCCM vitani tena na Lowassa ashukiwa kwa kupinga Rais Magufuli kununua ndege wa hoji. Na habari nyingine anasema Tanzania ya viwanda, NSSF PPF waanza kutekeleza ujenzi wa kiwanda cha sukari. RC Galawa acharukia watendaji Songwe, serikali yapigilia msumari wenye viti serikali za mitaa. Ofisi ya DC Rita uhamiaji Same za teketea kwa moto. Gazeti la Zanzibar Leo, raia wanaomiliki maduka polisi kuondolewa, Masauni yaagiza warejeshewe fedha zao. Na habari nyingine anasema sakata la Faru John laibuka upya, mimba za waendesha bodaboda za katisha ndoto za wanafunzi. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inasema serikali yatenga bilioni 17 kwa ajili ya mradi mkubwa wa ujenzi wa kiwanda cha sukari. Na habari nyingine, timu yaundwa kuchunguza kifo cha Faru John, na orodha ya raia wanaofanya kazi katika jeshi la polisi tayari kupangiwa kazi nyingine. Wanawake wengi sasa wajifungulia katika vituo vya afya. Na sasa tuangalie habari za michezo. Tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa inasema Simba ya unguruma ya rejea kileleni. Mafunzo ya taaluma ya tenis yanufaisha Dar, ambapo vijana 25 wamepata mafunzo hayo. Habari nyingine ni madini yaifunga Oljoro 2-1. Gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa michezo, kiti cha ligi kuu bara kimoto. Timu za taifa za vijana za zaliwa na Zanzibar ijipange zaidi kwa michezo ya ndani. Gazeti la Majira, Simba tumerudi, Real Madrid wababe wa dunia. Gazeti la Habari Leo, Simba yarudi ilipozoea na Lwandamina atoa tahadhari, Cheka apigwa India na Madrid mabingwa wa dunia. Gazeti la Tanzania Daima, wamerudi tena, mdudu wa sare aiganda Azam FC, Mbao FC yaikandamiza Stand United, Cheka adundwa ubingwa wa WBO, Madrid mabingwa wa dunia. Gazeti la Uhuru, Simba ya takata, Azam ya banwa, Yanga ya ota ubingwa, Cheka adundwa knockout India. Gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wa michezo, Simba Sports Club yakatisha kifurushi cha Yanga, Ronaldo aipa Real Madrid taji la dunia. Gazeti la Mtanzania lenyewe katika ukurasa wake wa michezo, habari kubwa anasema Simba hiyo kileleni, Azam ya banwa, Prisons mbao za peta, Darasa Hanscana wapata ajali Kahama. Tukiangalia gazeti la michezo la Championi, habari yake kubwa inasema Msuva aanza jeuri, na habari nyingine inasema Simba si ya mchezo mchezo, yaitoa Yanga kileleni ligi kuu, Kotei acheza dakika 15 tu, na Man City yaichinja Arsenal, Niyonzima mfumo wa Lwandamina unanibeba, Kichuya amfunika Mavugo Mtwara, na mkanda mzima mkata umeme alivyokatwa Yanga. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa inasema Man City yaiua Arsenal na Gerrard amwagia sifa Zlatan, Madrid mabingwa wa dunia. Gazeti la Bingwa lenyewe lina habari kubwa inasema Simba haitakagi ujinga, yaifumua Ndanda mabao 2-0, yarejea kwenye nafasi yake. Niyonzima akiingia Zulu mtaipenda zaidi Yanga. Darasa anusurika kifo ajalini. Na habari nyingine tukiangalia gazeti hilo hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa anasema mabingwa Madrid yatwaa taji la klabu bingwa ya dunia. Ronaldo amaliza mwaka kwa furaha, apiga hat trick. Na Gerrard Ibrahimovic ni habari nyingine. Arsenal yapigwa tena, Spurs ya ng'ara nyumbani. Mwanariadha aibuka na skendo nzito.